Nilienda kanisani nikitoka chuo, nikapanda bodaboda na nikapita highway. Bodaboda wangu akakuwa na spidi, sema ehe. Sasa bodaboda nikamwambia, mazee, mbona una spidi kubwa? Akaniambia acha kelele mama, tuko pamoja. Nikamwambia lakini spidi ni kubwa. Akaniambia usinifundishe kazi. Nikasema okay. Tukaenda, sema ehe. Tulipofika katikati ya barabara likatokea gari nalo lina speed. Tukaingia ndani ya lile gari kwa ehe, sema ikawaje? Haleluya! Usione watu wanamwimbia Yesu jua kali hii ukafikiri vichaa. Vichaa hawezi kumachisha nguo ya red na ya black na nyeupe. Kichaa havaagi suti. Mwambie jirani, kichaa havaagi suti kama pasta wetu. Haleluya! Tukaingia ndani ya lile gari. Kilichonipata, ninakumbuka nilipatikana ICU. Baada ya wiki mbili ndo ninaanza kuona maluelue, najipata kama naona kama sioni. Nikauliza bodaboda wangu yuko wapi? Wakaniambia alikufa hapo hapo. Nikasema sasa hapa niko wapi? Wakasema tulia, uko ICU. Nikasema wa. Nikitaka kuinua kichwa nasikia ni ngumu kuliko spika hii. Kumbe nimefura kichwa mzima. Wakasema hata akipona hatakuwa sawa. Haleluya! Bado unasikiliza kitu hapo? Hatakuwa sawa. Nikapelekwa kwenye mashini zote zilizokuwepo waangalie kama hiki kichwa kinafura na nini. Wakaniangalia, kumbe Jehova aliingia ndani ya kichwa akatengeneza vitu vyote. Wakakuta kichwa changu kiko sawa, wala mshipa haukuharibika. Kama unanielewa, shangilia huyu Yesu na vigelegele kubwa. Haleluya! Kumbe Mungu alijua siku ya leo nitakuwa SAIKA, ndiyo maana alinitoa hapo ICU na leo niko mzima. Nikaimba wimbo unasema wameshindwa, maana mipango ya adui ilikuwa nimalizike, kumbe Bwana alikuwa niendelee. Haleluya! Ndio maana nataka niimbe huo wimbo alafu nikuletee neno kwa muda mchache. Mtu wa SAIKA unayepita, naona uko busy sana, lakini najua sauti yangu inakufikia hata kwa duka yako. Usije ukasema sikusikia, maana Bwana amenituma kwa ajili yako. Sema amina. Niwekee huo wimbo wa mama walioko hapa jioni, tucheze pamoja, maana ni wimbo wa shangwe wa wale waliokombolewa kupitia neema. Kama unajua jinsi ulivyo ni Mungu tu, simama tucheze pamoja. Hata kama uko upande wa pili wa barabara, nitakuomba uvuke kwa utaratibu ukuje tucheze pamoja. Hata kama unaweza kuacha hiyo biashara na hakuna mtu ataiba, unaweza kukaribia. Haleluya! Ndo hiyo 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 naichezaga na wamama na wababa. Karibuni huku, karibuni huku tuserebuke. Moto wa Bwana unashuka siku ya leo. Haleluya! Hebu cheza kwa Yesu. Moto, moto, moto umeshuka. Moto wa Eliya leo moto umeshuka. Magonjwa yanapona, moto umeshuka. Mapepo yatoroka, moto umeshuka. Hakuna la kushinda Mungu na moto. Wachawi wanapona, moto umeshuka. Wachawi wanashindwa, moto umeshuka. Furaha kwake Bwana, moto umeshuka.
Haleluya! Haleluya! Watu wa Saika, haleluya! Ambao Bwana amenipa kwa ajili ya watu wa Saika wanaopita barabara hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno hili liko katika kitabu cha Luka. Atanisomea my sweetheart, my husband, my usingizi. Usifikiri ni kasichana tu akajielewa, sema anajielewa. Oh yes. Tunajielewa Bwana. Yesu hachukuagi tu vichaa. Anachukua wasomi, anachukua wenye pesa. Unaweza ukafikiri kwa sababu una duka umetuzidi. Hujatuzidi kitu, my friend. Haleluya. Wewe unatuzidi chochote? Hapana. Tunakuzidi Yesu Kristo kama haujampokea. Na kama umempokea basi wewe ni mmoja wetu. Bwana akubariki popote ulipo. Soma mstari huyo, my husband. Huyu ni mai, ukijaribu utapata na shoti. Soma baba.
Luka 8.
Luka 8, kama umuone sogea utamuona tu. Uone Bwana anavyofanyaga mambo ya ajabu. Haleluya. Soma baba.
Luka 8 mstari wa 43.
Luka 8:43 inasemaje?
Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu
Na mwanamke mmoja ambaye anatokwa na damu
muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote,
miaka 12, amegharimia mali zake zote kwa kuwapa waganga, sijui ni wa kienyeji ama ni madaktari.
kwa kuwapa waganga,
It's over. Anajua alichokifanya na hakupata uponyaji.
asipate uponyaji, Na mtu yeyote aliyekwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake.
Na mtu yeyote aliyekwenda nyuma yake Umeruka babangu, rudia tena. Akasemaje?
Naanza tena.
Anza tena baba, piga makofi kwa huyu mtumishi. Ili kila mtu asikie vizuri.
Na mwanamke mmoja,
huyu mwanamke mmoja hana jina,
ambaye ametokwa damu,
ambaye